Kabla hayajashuhudiwa mapinduzi makubwa katika ujenzi wa nyumba yanayochochea majengo ya kisasa ambayo pengine taswira yake inavutia zaidi machoni. Hapa kwa wenyeji wa mkoa huu wa Dodoma, nyumba hizi za asili zijulikanazo kama tembe ndizo zilizotapakaa karibu kila pembe.
Wakati wa baridi mle ndani inakuwa ni joto, wakati wa joto mle ndani inakuwa ni baridi.
Hilo ni moja tu kati ya mengi ya kipekee yanayopatikana katika nyumba hizo za tembe.
Faida ya kwanza, unaweza kalima mboga mboga juu ambazo hazina nani na mizizi mirefu kama kunde, michicha na nini, na kuna zingine za jiotea zenyewe tu mboga za asili. Sio kama ni fupi na ndani pia ni ndefu. Sio kama na hapa kusema kama na vile tunalingana, lakini ndani nina shimo unaweza kukaa tu nani na ikawa inakuzidi mbali sana.
Nyumba za asili zina faida nyingi sana. Faida ya kwanza, mvua ikianza kunyesha, yani haina makelele. Utaamka asubuhi unakuta tu pamelowana nje, lakini kwa ndani kuko smart, yani kuko kuzuri kabisa, kukavu kabisa.
Mzee Peter Mavunde ni kati ya wazawa wa mkoa huu na hapa anadadavua teknolojia rahisi iliyotumika katika ujenzi wa nyumba hizo.
Zimejengwa kwa kutumia mali ghafi, kwa maana ya aina ya miti, udongo, na wanachanganya pia hata na ile kinyesi cha ng'ombe kama nil kule juu, ili siruhusu maji yadondoke. Lakini mwisho kabisa wanaweka mchanga ambao ni sio mchanga kwa kichanga kabisa namna hii, lakini mchanga ambao ukiumwagia maji unafuta kabisa pale, hauruhusu maji kupita tena. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni sayansi ya ajabu sana waliotumia mababu zetu kujenga zile nyumba.
Hali ya ukuaji wa makazi ya kisasa inazidi kushika kasi, hali inayowafanya kikundi cha umoja wa kabila la Wagogo kijulikanacho kama Mekalile ya Wanyausi kukuna vichwa juu ya kuzilinda kumbukumbu adhimu za utambulisho wao ikiwemo nyumba hizo.
Lengo letu ni kuendeleza na kuhudumisha utamaduni wa Mgogo, na kwa malengo hayo sisi tumekusudia kujenga nyumba yetu ya makumbusho, na hadi kufikia mwaka 2030 tuwe tumekamilisha lengo hili. Na katika kuendeleza hilo lengo tumekwisha kununua kiwanja, tunacho kiwanja pale Mchemwa ambapo tunategemea tutafanya vitu vingi, pamoja na kwamba tunataka kuwaonyesha watu, watoto wetu na vizazi vijavyo ya kwamba Mgogo anao utamaduni, na utamaduni wake ni pamoja na nyumba alizokuwa anazitumia. Dodoma mnajua hali yake ya hewa ilivyo. Kwa nini nyumba zetu tunazitumia zinakuitwa tembe? Ni kwa sababu zile zinatunza lile joto ambalo mwananchi analihitaji, mkazi wa ile eneo analihitaji.
Ama kwa hakika vya kale ni dhahabu. Kizazi hiki cha watoto wa 2000 ni ngumu kuelewa kuwa kuna uwezekano ukawa na nyumba wakati huo huo paa lake likawa bustani ya mboga mboga kwa ustawi wa afya yako. Ni dhahiri nyumba hizi nazo zinapaswa kupigiwa chapuo na Profesa Janabi, huenda ikazifanya zipate thamani. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.